Ndugu zangu akina mama wajane, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kuwalinda. Maanake nikiwaangalia namna hii naona ni wakina mama ambao hamjakata tamaa, wenye nyuso zenye matumaini ya kwamba mna kitu ambacho mnakitegemea. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sisi kwenye imani tunasema Mwenyezi Mungu ndio mume wa wajane. Na kwa maneno haya niseme kwamba nyinyi wenzetu mna mume bora sana. Sisi wenzenu waume zetu mara kachelewa kurudi, akirudi sijui kajiongeza na kufanya wewe ndo punching bag, si ndio? Anaweza akasahau watoto akakuchanganya na mwingine wa mtaani, lakini nyie mume wenu ni makini sana, yupo wakati wowote mahali ulipo, utakapomlilia atakusikia. Utakapokuwa na shida mtakuwa naye pamoja. Alafu ni baba wa yatima. Alafu Mungu katoa upendeleo, yeye akasema tu ni mume wa wajane, hajaongelea kama ni mke wa wagane. Kwa hiyo wagane wao wanabaki kama walivyo. Inawezekana Mungu alijua hawa hawawezi kuwa wako peke yao, lazima wana nani, wana sehemu fulani nyingine. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na nyinyi, tunashukuru sana. Na kwa namna hiyo niendelee kuwatia moyo, endeleeni kumtegemea Mungu, kwa sababu habari za kifo ni Mungu mwenyewe ndiye anayepanga. Hatujui siku ya kuzaliwa, tungezaliwa lini. Madaktari wanaweza kusema utazaliwa baada ya miezi 9, na wakasema utazaliwa siku fulani na usizaliwe siku hiyo, ndani ya wiki, wiki mbili. Hawajui muda na dakika ambao utakuja duniani, lakini Mungu ndiye anayejua muda na dakika unaokuja duniani, na ndiye huyo huyo anayejua muda na dakika utakayoondoka duniani. Na anapokuondoa ana makusudi, anapokuacha ana makusudi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kunung'unika. Unachotakiwa ni kujifunga mkanda, unaendelea mbele, unajifunga kibwebwe. Kwa maana hiyo, ndugu zangu akina mama, na kuonyesha Mungu ni mume wa wajane, ndio maana anawaandalia vitu kama hivi, kwa sababu wengine hawajaitwa, wagane hawajaitwa, ila mmeitwa nyinyi. Yapo mashirika yanatoka nje, mengine ya Tanzania, lakini yamekuja kwa ajili yenu, kwa maana Mwenyezi Mungu amejua mnahitaji. Lakini zaidi sana anawaandalia mafunzo kila wakati. Mara nyingi nimekuwa nikishiriki mambo ya wagane kanisani, misikitini. Bado unakuta misikitini kule kuna vyama vya wajane, makanisani kuna vyama vya wajane, kwenye jamii kuna vyama vya wajane, si ndio eh? Kwa maana Mungu anaendelea kuandalia utaratibu wa kuona namna gani mnaendelea kupata mafunzo, mnaendelea kupata faraja, mnaendelea kupata nguvu kwa kuwa pamoja. Kwa hiyo naendelea kuwatia nguvu kwamba mjipe moyo mkuu, bado maisha yanaendelea.
Na benki ya CRDB riba ni pungufu, ni 14% maalum kwa ajili ya kina mama ambao tunaoita ni malkia. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha katika benki ya CRDB wakina mama wote. Najua hapa hatutaweza kuzungumza kila kitu kulingana na akaunti hii, lakini tunayo mambo mazuri. Najua mko ambao mko mna vikundi vyenu kule mtaani ambao mnafanya biashara kwa pamoja, basi tushirikisheni, tuiteni huko pia tuje kukutana wote kwa mara moja. Hii huwa sio rahisi, lakini sisi tuko tayari popote pale mlipo, sisi tunakuja kutoa elimu pamoja na kuwawezesha. Kama kuna wadau hapa kutoka wilaya Temeke, nafikiri sura yangu itakuwa sio ngeni. Tumewawezesha wakina mama wengi sana kule Temeke. Kuna mtu anatoka Temeke hapa? Mpo mnaotoka Temeke? Nafikiri kuna watu walioniona nikipita huko mitaani katika ofisi za serikali za mitaa, na kuna wakina mama ambao wamefaidika kwenye mikopo ya pikipiki pamoja na bajaji. Si ndio? Mpo mashahidi? Katika swala la mikopo sasa, pia tunayo mikopo ya biashara ambayo nimetoka kuizungumzia, lakini pia uwezeshaji katika ununuzi wa bajaji pamoja na bodaboda. Umeelewana? Mikopo hii ni nafuu kabisa, na kwa kina mama ni kwa riba hiyo hiyo ya asilimia ngapi? 14. Kinachotakiwa ni kwamba uwe mjasiriamali. Sasa kuna mwingine atauliza, mimi sina biashara yoyote, nafanyaje? Hatumbagui mtu katika hili. Njoo tueleze unafanya nini. Swala la dhamana linakuja baadaye. Tukae tuzungumze, tuone biashara yako ikoje, unafanya nini, wateja wako ni wapi, kwa sababu Tukizungumza kwa ujumla kwamba benki ambayo tunataka 1, 2, 3, 4 mpaka 10 ili uweze kupata msaada wa fedha au mkopo, hatutafika. Kuna biashara ambazo hazijaainishwa kisheria, kwa hiyo hatuwezi kufanya nini? Kufanikiwa. Kwa hiyo kupitia vikundi au mmoja mmoja tunawakaribisha tujue unafanya nini ili tuweze kufanya nini? Kuwawezesha. Na kikubwa zaidi niseme tu kwamba tunashukuru pia tunaye rais mwanamama, si tunaelewana? Kwa hiyo hatutopenda kumwangusha kwamba tunatoa mikopo kwa kada nyingine, lakini wakina mama tumefanya nini? Tumewaacha. Kwa hiyo wakina mama msirudi nyuma, karibuni kwenye benki ya CRDB tuwapatie huduma za mikopo ili biashara zenu zifanye nini? Ziweze kuendelea.
Jina naitwa Dr. Amon Mkoga, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Chief Promotion ambao ndio waandaaji wa kongamano la wajane ambao linafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Tumeamua tuanzishe makongamano hasa kwa kulenga wajane, kwa kuangalia kwamba wajane wamekuwa ni watu ambao wanaotengwa, wana migogoro ya kisheria na changamoto mbalimbali ambazo wanazokutana nazo. Kwa hiyo wadau mbalimbali wakaamua kukaa kwa pamoja kuangalia kwamba tuwe na makongamano ambayo tutapata maoni yao wajane, kwamba kabla ya kwenda kuwasaidia tufahamu kwamba shida yao ni nini hasa. Kama mnafahamu kwamba wajane wana shida mbalimbali katika upande wa elimu, watoto wao hawaendi shuleni, wengine wana shida kwamba katika masuala ya afya, bima na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana lengo kubwa limekuja kwamba tuzungumze nao, tuwasikilize, tujue kwamba shida zao ni nini. Kama kwa wale wenye shida upande wa ardhi, migogoro ya ardhi na vitu mbalimbali, tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuwasaidia. Kama nyinyi mmeona hapa kwamba LCF ni taasisi kubwa ambayo inadili msaada wa kisheria, wanawezesha wanasheria mbalimbali ambao wako katika manispaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu mbalimbali hasa wajane. Lakini vile vile katika upande wa CRDB tumeingia mkataba na CRDB kwa kuweza kuwasaidia wajane katika mafunzo ambayo tutakuwa tunakwenda kule, watakuwa wanatoa mafunzo ya ujasiriamali na kuwasaidia ufuzi, kuwarahisishia njia za mikopo. Kwa sababu nafahamu kupata mkopo ni mlolongo mrefu, lakini kama kuna baadhi ya vigezo vinarahisishwa ili kuweza kumsaidia mjane.
Imetajwa.
Katika kongamano hili tumechukua wajane wawakilishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumechukua wajane wawakilishi toka Kinondoni, toka Temeke, toka Ilala. Kwa hiyo wilaya zote wametuma wawakilishi wao ambao wamefika hapa. Kwa hiyo na imani kwamba katika kongamano hili la leo sauti yetu imefika katika wajane wote wa Dar es Salaam. Sababu taarifa watazipata, elimu mbalimbali watazipata. Na hawa ambao tumekutana nao hapa leo watakuwa ni mabalozi wazuri wa kwenda kufikisha taarifa kwa wale wajane wengine, kwa sababu hapa watapokea, wameshapokea tayari mafunzo masuala ya ujasiriamali, wamepokea maelekezo jinsi ya msaada wa kisheria, wanasaidiwaje. Kwa hiyo tuna imani kwamba hawa watakuwa mabalozi wazuri kwa kuweza kuwasaidia wajane wengine ambao hawakufanikiwa kufika katika siku hii ya leo.
Shukrani.